Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update hii bwana. Ni kwamba yule kijana ambaye alitumwa na Harmonize Konde Boy amerudisha majibu. Aliyetumwa na Harmonize kwenda kwa Kajala amerudisha majibu. Huyu hapa si mwingine bali ni kuna huyu jamaa anaitwa Agrey. Agrey bwana ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni marafiki wa Kajala kwa muda mrefu sana, tokea kipindi ambapo Harmonize ana date na Kajala. Ni kwamba tulikuwa tunaona kwamba Kajala akiingia live unakuta anaongea na Agrey live on Instagram na vitu vingine kama hivyo. Kuna Insta story ambazo zilivuja sana, kuna ma video call ya Kajala pamoja na Harmonize yalikuwa yanasambaa mitandaoni kipindi kile wana date, ambapo ilikuwa inamuonyesha Kajala akiwa anazungumza na Agrey and then Harmonize anakuja anamkataza Kajala au anamgombeza Agrey kwamba inakuwaje bwana unampigia simu mke wangu muda wote, mimi nashindwa kuspend naye time na vitu vingine kama hivyo. Hiyo yote ilikuwa inaonyesha ukaribu ambao upo kati ya Agrey na Kajala. Sasa hata kipindi hiki hapa ambapo Harmonize ameachana na Kajala na anahangaika na struggle kumpata tena kurudiana naye, ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akimtumia pia Agrey, ambapo inasemekana kwamba kwa mujibu wa yeye mwenyewe Agrey alishazungumza hii issue, na kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kwamba Agrey bwana alishapataga mpaka ofa kutoka kwa Harmonize kwamba iwapo kama atafanikisha swala la Kajala na Harmonize kurudiana, basi obviously Agrey angepewa zawadi ya gari. Kitu ambacho Agrey alilalamika sana kupitia mitandao ya kijamii akidai kwamba Kajala anamkosesha gari kutoka kwa Harmonize kwa sababu Agrey amehaso huku na kule kuhakikisha kwamba Kajala anamuelewa Harmonize, lakini Kajala ameshindwa kukubaliana na vitu ambavyo vimehappen, hajakubali kabisa kurudiana na Harmonize wala hajatoa response yoyote, kitu ambacho kimeonyesha kwamba kazi ya Agrey imegonga mwamba. Kazi aliyopewa Agrey ameshindwa, na hivyo basi ile gari ambayo aliahidiwa na Harmonize ya Agrey hapewi tena kutokana na kwamba huo mchongo umeshindikana. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Agrey bwana amekuja kurudisha majibu kupitia mtandao wake wa Instagram, kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Agrey. Hii ni kwa mara ya pili sasa, maana hapo awali alishawahi kuzungumza na pia vile vile hata kulikuwa kuna mpaka voice note ambazo zilikuwa zimevuja tukazizungumzia pia hapa hapa Drama TZ. So kama uko karibu na channel yetu kwa utakuwa unafahamu nini nazungumzia hapa. So this time around ni kwamba Agrey bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo akasema kwamba kwa dhati kabisa hii picha inaonyesha mapenzi na mahaba mazito. Hiyo ni picha ya Harmonize akiwa yuko na Kajala. Akasema kwamba huyu Agrey sasa rafiki wa Kajala amesema kwamba kwa dhati kabisa hii picha inaonyesha mapenzi na mahaba mazito yaliyomo juu ya wawili hawa. Mungu wangu, ingekuwa hakuna Instagram hawa watu leo wangekuwa wamesharudiana, ila najua midomo ya watu wa humu Insta ndiyo inakwamisha mapenzi, inakwamisha penzi hili, maana humu kuna miungu watu. Maana humu kuna miungu watu, tena hao miungu watu hawajawahi hata kupendwa. Mimi nina imani kuna familia zinapitia mambo mengi sana kuliko yaliyomkuta Paula na Kajala, na yanaishia chini chini. Ustaa ndiyo shida. Unakuta furaha yako inashikiliwa na watu wa Insta. Ifike mahala Kajala afanye vitu ambavyo moyo wake unataka. Amemwambia hivyo, amemsisitiza hapa, amemsihi Kajala kwamba Kajala, fanya vitu moyo wako unataka. Fanya vitu ambavyo moyo wako unataka, usisikilize mambo ya watu. Sina uhakika kama unamchukia Harmonize kiasi hicho. Nina imani kuwa unampenda sana. Sema kuna vikwazo kutokana na yaliyotokea. Muda ufike. Anasema kwamba muda ufike upate furaha yako. Haya ni maisha, hayana mwisho. Samehe 7 mara 70. Najua una imani na unasali, basi piga goti, muombe Mungu akurudishie furaha yako. Maneno hayo adhimu kabisa kutoka kwa Agrey. So Agrey bwana amezungumza hivyo, ameyazungumza hayo. Huyu ni mtu wa karibu sana wa Kajala. Ameyasema hayo, na hata Harmonize mwenyewe pia alijaribu kuzungumza na Agrey.
Harmonize mwenyewe alishawahi kujaribu kuzungumza na Gray amfanyie mpango amsii Kajala warudiane na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo mpaka hivi sasa, na Gray ameyazungumza hayo ambayo nimetoka kukuelezea hapo, na hiyo ni moja kati ya posti kutoka kwake ya Gray. Anadai kwamba kuna familia nyingi sana ambazo zimepitia mambo mazito mno kuliko hata haya ambayo yalitokea kati ya Kajala, Paula na Harmonize, lakini wameyamaliza chini chini na sasa hivi wanaishi kwa amani. Lakini kwa upande wa Kajala inakuwa ngumu kusort haya matatizo na Harmonize kutokana na kwamba wapo katika spotlight, yani media na Watanzania, mitandao ya kijamii yote inawafuatilia na inawatazama vitu ambavyo vinatokea na wanajua kila kitu ambacho kimehappen. Hiyo inasababisha kuwepo na ugumu katika swala zima la hawa wawili kurudiana. So hii issue hata jana nilisoma mmoja kati ya makala ambayo ilikuwa imeandaliwa na Times FM kuhusiana na swala hili hili kwamba utata au issue ambayo inaendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize, kuto kuelewana wawili hawa na kuto kumaliza matatizo yao na kuishi pamoja kama vile Harmonize anavyowish, ni kwamba inatokana na watu ambao wanawatazama. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na hofu kwamba nikirudi kwa Kajala anakuwa na hofu kwamba nikirudi kwa Harmonize watu watanichukuliaje? Ni kwamba kama vile Instagram yote itadondosha madongo kwake na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi hapa watu wametulia kimya, wamenyuti kimya kutokana na kwamba Kajala hajajibu chochote. Iwapo kama Kajala akirespond, watu wataanza kutoa maneno kibao, kashfa zitasambaa iwapo kwa vyovyote vile atakavyo respond. Iwapo kama Kajala akirespond kwamba amemkataa Harmonize, hawezi kurudiana naye, kuna mashabiki wa Harmonize ambao watakuja juu watamkandia Kajala. Lakini pia at the same time pia Kajala kama atakubali kuwa na Harmonize, pia vile vile kuna watu watakuja juu kwamba vitu vilivyotokea ni vitu ambavyo vya ajabu sana. Kajala ni mtu wa ajabu sana kurudiana na Harmonize kutokana na situation ambazo zimehappen hapo awali na vitu vingine kama hivyo. So either way ni kwamba Watanzania lazima watasema. Sasa Kajala amenyamaza kimya, bado analifikiria kwa umakini hili swala. So mambo kiukweli yamekuwa ni tete, hali ni tete, hii situation imekuwa ni nzito. Kama ni drama basi hii ni drama babu kubwa, hii ni drama to the max. Bwana, hii ni mega drama kutoka kwao hawa wawili, yani Harmonize na Kajala katika swala zima la mahusiano yao ya mapenzi. So tunasikilizia bado Kajala hajatoa jibu officially kwamba yuko tayari kurudiana na Harmonize, amemsamehe warudiane na wawe wapenzi kama ilivyokuwa hapo awali, na wala hajatoa jibu kwamba yeye kurudiana na Harmonize na kuwa wapenzi kama ilivyokuwa hapo awali haiwezekani. Hakuna jibu, lakini obviously time will tell, muda bado upo, tutazidi kufuatilia ili swala kwa karibu na tutajua kwamba nini hasa Kajala atakuja kurespond, kwa sababu Harmonize mpaka sasa hivi bwana kiukweli bwana jamaa hajakata tamaa, bado amekomaa, amesimamia msimamo wake ule ule, anataka kurudiana na Kajala. Na Harmonize yuko single, anafanya mazoezi tu mwanzo mwisho, hatujamuona akiwa katika drama zozote zile za mahusiano kwa muda kidogo tokea achane na Brianna Jai kutoka Australia. So kwa upande wa Kajala pia the same thing applies, na yeye pia tunamwona kwamba yuko single, anaendelea na vitu vyake low key. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo. Sasa ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.